Kuna wasanii wamesainiwa WCB. Mimi najiuliza au hivi hawa imekuwaje wamesainiwa WCB? Namwangalia huyu msanii namuona amekamilika kabisa. Lakini kuna wengine wamesainiwa WCB wanavaa magauni tu. Yaani wanavaa manguo makubwa makubwa kina 50 yale ya zamani walikuwa wanavaa wale watu wa zamani. Unaona wasanii na wenyewe wa kisasa wanavaa. Hamna kitu, hakuna kitu kipya. Lakini kwa wakati mwingine nikamwambia msanii wangu, shukuru Mungu umepata management inayojielewa. Kwa sababu zipo management hapa Bongo zina kazi ya kupotezeana muda wasanii na kupiga fine wasanii. Ukishaona msanii amekuwa zake, anataka jitegemee, mnaanza kumwekea vizingiti vya kutoka. Mbeba msanii, shukuru Mungu umepata management inayojielewa. Lakini pia nilipata nafasi ya kumchukua msanii kumpeleka Kondegang, Harmonize kamsikiliza. Nikamwambia Harmonize, mimi siwezi kumsemea msanii, wewe sikio lako halijasikia sikio la msanii. Harmonize kamsikiliza msanii, yuko vizuri. Rayvanny kamsikiliza msanii, yuko vizuri. Kwa hiyo nimekuja kuwatambulisha msanii, atapata nafasi na yeye atazungumza, lakini pia yupo meneja wake na yeye atapata nafasi atazungumza, mtawasikia. Na nyimbo tunalilizi kesho, Ni leo.
No, ni leo.
Na wimbo tunalilizi leo saa 10.
Saa 10.
Kwa hiyo wimbo, wale wapenzi sasa wa mziki, mnaopenda mziki mzuri, jiandaeni. Atakuja meneja atawapa details vizuri, mitandaoni anapatikana kwa jina gani na kila kitu, na utaratibu wa nyimbo kuachiwa na namna gani ambavyo mnaweza kumpata msanii. Atakuja meneja ataelezea kila kitu, mimi napiga kwenye mishono. Umemuona kuna DJ mmoja anatafuta umaarufu anahangaika. Lengo kubwa ni kumtambulisha msanii mpya, na ukiona mimi namsemea msanii ama namzungumzia msanii, basi ujue ni msanii kweli kweli. Kwa sababu mimi hapa Mr. Pimbi, wasanii nao wasemea wako wawili tu, ni Rayvanny na Harmonize. Nimeunganisha msanii mwingine upcoming. Sasa ukiona mpaka nimemjumuisha msanii mwingine upcoming kumzungumzia, ujue sio jambo la kitoto. Wapo wasanii wengi sana wanaomba kufanya kazi na Mr. Pimbi, wengi, wengine wakubwa, lakini sijaweza kufanya nao kazi. Lakini hawa walikuja wakani approach, tukakaa tukazungumza, tukakubaliana. Kitu kikubwa ni maokoto, lakini pia kuzingatia msanii anafanya vizuri, management inajimudu, inajiweza. Sheima, msanii mnayemuona hapa kulia kwangu ndio msanii wetu. Ana management tatu. Management ya kwanza iko Canada. Management ya pili iko Marekani. Management ya tatu ndio iko hapa Tanzania. Kwa hiyo angalia namna ambavyo msanii alivyozungukwa na management ambazo zina nguvu, na wana nguvu kweli kweli ya kuwekeza, kuanzia kwa msanii mwenyewe mpaka management ya hapa Tanzania, lakini pia watu wakubwa kutoka nchini Marekani, wengine wanatoka Canada, wanamiliki viwanda, wanamiliki makampuni, na muda sio mrefu kuna kampuni inakuja kufunguliwa, na hiyo hiyo kampuni inayomsimamia msanii itakuwa inasambaza vitu vikubwa sana na italeta vitu vikubwa ambavyo Tanzania haijawahi kufika. Kwa mara ya kwanza tutakuja tutawatambulisha tena hapa kampuni inafanya nini na inasambaza vitu gani. Kwa hiyo binafsi nilishawishika na project yao, mikakati yao ya kazi, uwekezaji wao, lakini pia namna ambavyo wanafuata procedure. Muziki ni procedure. Lakini pia nimepata kumsikiliza msanii nyimbo zake, yuko vizuri. DJ7 anahangaika. Nyinyi wote hamjui kisa cha DJ7. DJ7 hajawahi kuwa na mahusiano au hata kumtongoza Posh Queen, hajawahi.
Unajua DJ7 alikuwa anatumwa na Harmonize, kwa sababu mimi nilikuwa naona na nilikuwepo. Kwa sababu Harmonize anapokuwa anataka kuanzisha mahusiano na mwanamke mpya, anakuwa anaanza kutupa ndoano zake, kwa sababu Harmonize sio mvivu kuhonga. Sasa DJ7 yeye alikuwa ni messenger, kibarua, anapewa vile vinani vizawadi zawadi vidogo vidogo, bana mpelekee Posh Queen. Sasa DJ7 akifika kwa Posh Queen, kwa sababu alikuwa naye na ukaribu, na kilichomfanya Harmonize kumtuma DJ7 kwa Posh Queen ni kwa sababu DJ7 na Posh Queen wana ushikaji, sio mahusiano, wana ushikaji wa karibu. Kwa hiyo Harmonize akawa anamtumia DJ7. Ninyi wote hamjui kisa cha DJ7 mpaka anaondoka Konde Gang, kwa nini ameondoka, kisa gani kimemuondoa Konde Gang DJ7, ndio nawapa sasa siri kama hamjui. Alikuwa anatumwa. Alipokuwa anatumwa vizawadi vidogo vidogo, Posh Queen anapokea zawadi. Lakini cha ajabu Harmonize akikutana na Posh Queen haoni hata ile appreciation, haioni hata ile asante na shukuru, Harmonize haioni. Akaanza kujiuliza kichwa, sasa ina maana mimi zawadi zangu hizi hazifiki? Kwa sababu kawaida ukikutana na mtu ambaye unamfikishia zawadi, basi zawadi zifike na mtu uliyemfikishia zawadi ashukuru. Lakini Harmonize haoni shukrani kwa Posh Queen. Ndo Harmonize akaanza kuingia miguu yeye mwenyewe. Sasa pa kuingia miguu ndo akamuuliza, bana, mbona nimetuma vitu vingi? Posh Queen ndo anamfungukia. Bana, mimi DJ7 alikuwa anakuja hapa analeta zawadi na yeye ndo analeta zawadi na ananitongoza. Kwa hiyo Posh Queen hajawahi kuwa na mahusiano kabisa na DJ7. Ni washikaji tu, ni wana. Na DJ7 ndo alikuwa anadanganya danganya matajiri. Anaambia utampata Posh Queen kwa urahisi. Yaani alikuwa anataka kujifanya dalali kwa Posh Queen. Hamna kitu chochote. Nadhani wengi mmeona leo na usiku mlivyoamka. Mmeona kwanza kuna watu walikuwa wanasema, "Oh, Mr. Pimbi bana, balaa leo anamruka Rayvanny." Mimi nimruke tajiri. Mna kichaa kweli. Yaani mimi leo nije nimpasue Rayvanny. Nitapasua watu wote katika maisha yangu, lakini sio kumpasua Rayvanny. Unaanzaje kumpasua Rayvanny wewe? Yaani Rayvanny hivi alivyo wewe unaanza kumpasua. Unaanzaje? Msanii asiyekuwa na mkono wa bilika ni Rayvanny peke yake. Rayvanny peke yake. Msanii mkubwa wakati anapambania nchi na anaipambania mziki wa Bongo Flava yuko nchini Marekani. Kuna watu wamekaa huko wanatoa taarabu remix ya Mapozi. Sababu Rayvanny yuko zake Marekani. Na Marekani ameenda kwa shughuli zake binafsi, ana show na nini, lakini pia Grammy walimwalika kwa sababu Rayvanny he was nominated there. Kwa Grammy walimpa mwaliko kwamba bana, wewe tunakualika kwa sababu kwanza ni nominee, lakini pia tunakualika kama msanii kutoka Afrika ambaye unafanya vizuri. Wamemwalika Rayvanny. Mmemwona yuko na yule Gabri, sijui Gabri, sijui nani.